Guys, mambo vipi? I hope mko poa. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Mpendwa wangu, kama wewe unapenda kuona mishono mizuri, mpendwa wangu, naomba video hii usiscroll. Kama hauja subscribe channel yetu, naomba bonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Jamani mpendwa, na kuomba sana, angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Mishono ya stara ndio hii ambayo tunaiona hapa, na hivi vyote mpendwa wangu ni vitambaa. Vitambaa vizuri, maua yake yameweza kupangiliwa kwa muonekano wa kipekee sana. TZ Fashion sisi hapa tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono mizuri tu, ndio tunachokifanya. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama hauja subscribe, mpendwa wangu, utakuwa unapitwa na mambo mengi sana mazuri. Maana utakuwa sio kuangalia tu, bali utakuwa pia unajifunza aina za mishono mbalimbali. Kwa hiyo siku ya leo nimeweka vitambaa, hivyo ni vitambaa vizuri sana, na hiyo pia ni mishono ambayo watu wameweza kudesign. Kwa hiyo karibuni sana, nahitaji comment nyingi sana katika video hii. Nahitaji like, lakini pia nahitaji comment chochote katika video hii ambayo nimeiweka hapa. Na natumaini video hii itaweza kukufurahisha sana. Najua mlikuwa mnataka sana mishono ya vitambaa lakini ni magauni marefu. Kwa hiyo kile kiu chako ulichokuwa unakitaka leo hapa ndo kimefika tamati. Leo nimekuandalia video nzuri sana ya mishono ya vitambaa magauni marefu. Kwa hiyo tutajionea vitambaa kwanza, lakini pia tutaweza kujionea magauni marefu na mitindo yake na designing zake zote za mishono tutazionea hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Mshono utakaokuwa unaupenda, maybe let's say utataka kujua mshono huo umeingia mita ngapi, please naombeni comment hapo chini. Andika kile ambacho unakitaka wewe kukiandika, please naombeni andika hapo chini. Mimi leo sitaki kuongea sana vipenzi vyangu. Nataka tuende moja kwa moja kuangalia mishono yetu ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Lakini pia kuangalia vitambaa vizuri sana ambavyo nimeweza kuviweka. Kwa hiyo hivi vyote tunavyoona hapa mpendwa wangu ni mishono, lakini hivi ni vitambaa vizuri sana. Kwa hiyo vitambaa hivi vina trend sasa hivi, viko hot, ndio kwanza hata bado havijafika kokote. Mimi TZ Fashion ndio nimevileta hapa. Kwa hiyo hili bado sanduku halijafunguliwa kabisa. TZ Fashion mimi nimeenda kuchukua ile baadhi ya mishono mizuri. Kwa hiyo mpendwa wangu, angalia video hii mwanzo hadi mwisho tuweze kuchambua mishono yetu na vitambaa vyetu vizuri ambavyo vimeweza kutoka. Karibuni sana. Tukianzia na mshono wetu wa kwanza huo hapo. Angalia huo mshono, angalia kitambaa chake kilivyoweza kutulia, mikono yake mirefu na kitambaa kimeweza kushine sana kwa muonekano huo. Angalia hiyo kitambaa ina ngazi tatu. Muonekano wa hiyo kitambaa tunachokiona hapo kina mchanganyiko wa rangi tofauti tofauti. Kwa wale ambao wanataka kutafuta mitandio, labda utavaa mtandio gani, hiyo ukivalia na mtandio wa red unakuwa unapendeza sana katika muonekano huo. Mnaona hivyo vitambaa ambavyo hapo nimeweka, kuna red, kuna carrot, kuna kijani, kuna njano, kuna pink. Rangi zipo tofauti tofauti, lakini mimi kwa hizo nimeziona kuwa rangi bora sana na ndio maana nikaamua kuziweka hapa. Haya mpendwa wangu, twende katika vazi jingine, hilo hapo. Hiyo ni papo, angalia mshono wa huo papo, kama utakuwa umeupenda please naombeni comment. Haya, twende kwenye vazi hilo hapo. Angalia material ambayo umetumia, lakini angalia na muonekano wa hiyo nguo ya mikono mirefu ilivyoweza kupendeza sana na kushamiri ndani ya hiyo nguo. Ukivaa aina ya nguo hizi mpendwa wangu, unakuwa nadhifu, lakini pia unaonekana ni mtu ambaye una heshima sana, muonekano wako unakuwa ni wa kistaarabu sana. Nguo hizi ni za heshima, Lakini pia nguo hizi zinavaliwa muda na wakati wowote ule. Unaweza ukavalia nguo hii ukaingia nalo ofisini na mtu asikujaji chochote kile. Tukaachana na mambo mazima ya vimini na nguo za tight. Ukivaa muonekano huo wa chui chui unaonekana nadhifu sana. Jamani, TZ Fashion ni pekee channel. Umeona huo mtandio hapo? Huo mtandio unaweza ukaufunga namna hiyo na ukawa umependeza sana. Hilo ni vazi la Kihindi. Haya mpendwa wangu, sio vazi la Kihindi tu linavaliwa katika Uhindi, lakini pia Waafrika na Tanzania wanaweza kuvaa muonekano huo wa Kihindi, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya fashion and design. Tupo hapa kwa ajili ya kuleta mishono mizuri, lakini pia kujifunza aina mbalimbali ya mishono ya kisasa ambayo inayotoka. Kwa hiyo usifikirie tu kwamba vazi la Kihindi linavaliwa na Wahindi. Hapana, hata Mwafrika anaweza akavaa kwa sababu wote ni fashion. Twende kwenye vazi hilo hapa. Angalia mkato wa hiyo vazi, angalia rangi za hiyo nguo zimeweza kuchanganyiwa kwa rangi za kipekee. Kuna red, lakini pia kuna rangi hiyo ambayo nimeiweka. Kwa hivi vyote ni vitambaa vizuri sana na ni vitambaa ambavyo kwa muonekano wake ni vizuri. Kuna rangi hiyo, kuna purple, kuna white kwa wale ambao wanapenda white, kuna yellow, kuna kila aina ya rangi ambayo unahitaji basi ipo hapa. Muonekano mwingine wa kitambaa ni huo hapo, mikono mirefu, shingo yake ni ya V, ni nzuri na ina muonekano mzuri sana. Angalia muonekano wa hiyo nguo kwa juu, angalia mikono yake, angalia ilivyoweza kutengenezwa, mikono yake ni mizuri, angalia kifua kilivyoweza kuchanganyiwa hapo, unajua kabisa. Haya ni mwendo sasa wa kuweka matobo jamani. Hiyo nguo hapo tunaiona ina sambusa katikati. Kama unataka kujua mishono hii ya kuweza kudesign, please naombeni comment hapo, niambie chochote ambacho unahisi kwako unataka kukizungumza. Lakini kama utakuwa umependa video hii mwanzo hadi mwisho, nitafurahi zaidi ukiwa umeweka comment ikiwa na vikopa kopa vingi au vimotomoto vingi, nijue kabisa video niliyoiandaa siku ya leo watu wangu wameipenda. Jamani, sitaki kusema chochote, ila hii ndiyo mishono ambayo sasa hivi imetoka na ina trendi mtandaoni. Mpendwa wangu, hii ni mishono mizuri sana, inapendwa sana na wamama, inapendwa sana na mabinti. Kusipitwe na fashion. Fashion isikupite na mavazi haya ya sambusa. Sambusa zipo kifuani jamani. Tumezoea sambusa ni za kula, lakini sambusa pia zinavaliwa. Kwa hiyo mpendwa wangu, natumaini katika video hii utakuwa umejifunza namna gani ya kuweza kupangilia rangi za nguo, lakini pia kujifunza mishono ya aina mbalimbali, mishono mizuri ndio kama hivyo tunavyoiona. Angalia hiyo mshono ni wastaarabu, ni mshono wa stara kabisa na unavaliwa muda na wakati wowote. Kama utataka kujua ni mita ngapi imeweza kuingia hapo, unaweza ukaandika comment hapo ukiniambia kwamba hiyo nguo inataka mita ngapi, na nitakwambia kutokana na muonekano wako. Kama ni mnene nitakwambia nataka mita.